Hii ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, nikualike kwa takriban dakika 30 ili niweze kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo. Waziri wa Michezo Tanzania Mohamed Mchengerwa amewaomba wadau wa michezo kuziunga mkono timu zinazowakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa ili ziweze kufanya vizuri na kuiletea taifa heshima. Mchengerwa ameyasema hayo katika hafla fupi ya kuipongeza timu ya taifa ya walemavu Tembo Warriors ambayo imerejea nchini baada ya kushiriki michuano ya Kombe la Dunia na kushika nafasi ya 7 duniani.
Ndugu viongozi na wanamichezo mliopo hapa, niwaombe wote kama taifa tuendelee kushikamana. Kama taifa tuendelee kuziombea na kuzisaidia timu zetu zote zinazoshiriki katika mashindano ya kimataifa ili ziweze kufanya vizuri, na pia tuongeze ushirikiano ili michezo mingine tuweze kufikia hatua ya juu zaidi. Nimalizie kwa watendaji wangu wa wizara. Katika kikao chetu cha mwisho tulichokaa na vilabu mbalimbali, tulikubaliana vilabu kuleta mpango wa ujenzi wa viwanja na tulikubaliana ndani ya miezi 6. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba naibu katibu mkuu mtavikumbusha vilabu muda utakapokwisha basi nipate taarifa ya utekelezaji wa maagizo yangu. Ujenzi wa miundombinu tulikubaliana kwa mujibu wa sera ya michezo kila klabu ya mpira wa miguu kuhakikisha kwamba inamiliki uwanja wake yenyewe. Haya ni makubaliano yetu ambayo vilabu vyote viliridhia. Kwa hiyo nataka nione mpango kazi wa namna ambavyo wanakwenda kutekeleza agizo hili la sera ya michezo kama ambavyo imetamkwa katika sura ya 7 na sura ya 10 ya sera ya michezo nchini.
Rais wa klabu ya Yanga Hersi Saidi amewatoa hofu mashabiki na wapenzi wa soka hapa nchini kuwa timu ipo katika maandalizi mazuri ya kuhakikisha inafanya vizuri kwenye mchezo wa ugenini watakaocheza dhidi ya Al Hilal ya kutoka kule Sudan.
Waziri tumeyapokea kwa mikono miwili. Wanachama wapenzi wa Young Africans wanapenda timu yao iendelee katika hatua inayofuata ya makundi. Viongozi wetu wa serikali, umesikia kauli ya Mheshimiwa Waziri inatupa maelekezo hayo, na sisi kama viongozi tunabeba hiyo responsibility, na niwaambie tu kwamba tuko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana nchini Sudan. Timu itafanya vizuri na inshallah tukirudi siku ya Jumatatu tunaweza tukafanyia hafla kama hii, Mungu akipenda. Tunatarajia timu yetu ivuke kwenda kwenye hatua ya makundi, na hayo ndio malengo yetu. Tuna convey the same message kwa wachezaji, technical bench wajue kwamba kuna mahitaji makubwa nyuma yao, na naamini kabisa timu yetu itakwenda kufanya vizuri.
Klabu ya Yanga leo imezindua jezi maalum kwa ajili ya kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa ni sehemu ya kumwenzi kwa kuwa alikuwa na mapenzi na klabu hiyo. Hivyo wametoa jezi maalum kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa.
Pekee kabisa klabu ya Young Africans imetoa jezi maalum ambayo inakwenda kubeba historia ya baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wote tunafahamu alikuwa ni mwanachama na mpenzi wa klabu ya Young Africans, na kwa heshima yake, kwa mchango mkubwa aliokuwa nao kwenye timu hii, Young Africans imetengeneza jezi maalum kwa ajili ya kuenzi mchango wake, na jezi hii itakuwa ina nembo ya baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini ukiyatazama ya maandishi yanasomeka Nyerere, lakini pia kuna 14/10 inamaanisha tarehe 14 mwezi wa 10 ambayo ilikuwa ni siku ya kifo chake miaka 23 iliyopita.
Na sasa tuelekee mitaa ya Msimbazi ambapo uongozi wa klabu ya Simba umeanza mikakati ya kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam na kuonyeshwa mubashara kupitia Azam TV. Ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali amesema wiki hii watafanya hamasa kubwa kwa mashabiki wa timu yao na wamewataka wahakikishe wanakuwa sehemu ya kutimiza malengo ya klabu katika msimu huu.
Leo hii vijana wamerejea rasmi mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu. Baada ya kurejea jana kutoka Angola, vijana walipatiwa muda wa kwenda kupumzika majumbani, kumwagilia moyo na familia, na hii leo wamerejea rasmi mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo huo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nyota wetu wote ambao walishiriki safari ya Angola na mchezo wa Angola wote wako vizuri, hakuna ambaye alipata majeraha katika mchezo huo. Tafsiri yake ni kwamba wote wameshiriki mazoezi ya leo na wanaendelea kushiriki mazoezi mengine kwa ajili ya kujiweka fiti kwa sababu ya mchezo huo.
Kiupande huo kila kitu kimekamilika. Kwa upande wetu kwa ajili ya hamasa tayari tumeshaanza kuuza tiketi tangu siku ya jana Jumatatu, na kwa upande wa hamasa kuelekea kwa mashabiki tunaendelea kuhimiza mashabiki kupitia vyanzo mbalimbali, na hii leo tumekaa kikao na viongozi wa matawi kwa ajili ya kuzungumza nao wafanye hamasa katika maeneo yao. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba Benjamin Mkapa inafurika siku tarehe 16. Lakini kama kawaida yetu tunapokuwa na jambo kubwa lazima tufanye hamasa ya mtaa kwa mtaa, na siku ya Ijumaa tutafanya tukio la kipekee kabisa ambapo tumeandaa biriani la kuelekea hatua makundi, ambapo katika mitaa Temeke tayari tumeshamteua mtu ambaye atapika biriani na tutawalika wanasimba wote wa maeneo mbalimbali tukutane pale tule biriani maeneo ya Temeke Mikoroshini. Litakuwa ni biriani la bure. Yote ambaye ana nafasi na ni mwana Simba anakaribishwa hapo, tunakula biriani ikiwa tu ni sherehe, ikiwa tu ni maandalizi na hamasa kuelekea tarehe 16. Na baada hapo tunaingia zetu mtaani kama kawaida na kispika kuzunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya hamasa, kuuza tiketi na kuwaita watu waje uwanjani.
Wakati huo kuelekea mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Club Africain ya Tunisia na Kipanga FC, mashabiki wa soka visiwani Zanzibar wametoa maoni yao kuelekea mchezo huo utakaopigwa Oktoba 16 nchini Tunisia. Naima Haji amepita katika mitaa ya Unguja na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Kuelekea mechi ya marudiano kati ya timu ya Kipanga na timu ya Club Africa ambao wanashiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya pili, nimezungumza na wadau wa michezo hapa visiwani Zanzibar.
Wachezaji wakaze juhudi, wasikize maneno ya kocha na ili tutashinda kwao huko huko.
Draw hapa inawezekana huko tukienda tukashinda kutokana na sisi nguvu zetu sisi wenyewe Wazanzibari.
Sisi tunazidi kuombea, tunajua mchezo dakika 90, mchezo dakika 90 siku zote, japokuwa tuna nini, kama ni makosa ambayo tuliyafanya ndio fursa ya kurekebisha, tuangalie kama tunaweza tukarekebisha matokeo yakawa vizuri.
Wamemudu kupata draw kwetu na sisi tunamudu kupata draw kwao pamoja na ushindi kuupata. Kinachotakiwa ni kujipanga tu.
Ushambuliaji ndio kidogo uko finyu, ila ukiangalia kuanzia kati mpaka beki zao kidogo wako vizuri, ndio maana hata walishindwa wale Waarabu kupata goli kutokana na uhimili wao wa mabeki jinsi walivyokuwa vizuri.
Wadau hawa wa soka hapa visiwani Zanzibar pia wamesema lazima Wazanzibari wawe na mshikamano wa kuipa hamasa timu ya Kipanga ili kuweza kufanya vyema katika mchezo wao. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam Sports.
Mashabiki wa Simba na Yanga mkoani Morogoro wameendeleza tambo kuelekea Oktoba 23, siku ambayo dabi ya Kariakoo itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, huku kila mmoja akiamini timu yake itaibuka na ushindi siku hiyo. Teresia Mwanga anakuja na taarifa hiyo.
Oktoba 23 wanakuambia haina mbambamba. Kulia kwangu ni mashabiki wa timu ya Simba, lakini kushoto kwangu ni mashabiki wa timu ya Yanga. Wanazungumziaje mechi kati ya Simba na Yanga ambayo itapigwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa?
Hiyo tarehe 23 hiyo biashara imekwisha. Hamna tena hiyo kila saa mtufungege tu si nani. Hapa ngoma tunamaliza. Tunamaliza dadangu, hapa ngoma tunamaliza.
Mnapiga, mnapiga.
Tunapiga, tunapiga.
Mnapigwa.
Hayo maneno kasema yeye. Maneno hayo kasema yeye. Ila hakika, hakika naongea hapa hakika. Wenyewe washakwambia pole pole ya kamba ilikatajiwe na mbwa alimeza maji kwa kulamba dadangu. Mimi na Simba yani sina pressure naye kama alikula Joseph Mbilinyi na aliyepiga ni je Kalala Mayele. Safari ataelewa tena somo lingine. Napiga tatu.
Mnapigwa tena tatu.
Hakuna hapa ngoma hii hatupigwi. Hawa ndio waliozoea ngenge ngenge, ngoma hii hatupigwi. Ngoma hizi tunamaliza. Tunamaliza mapema.
Mayele baba mzee wa hivi. Atekenywa namna hii. Fulani kwetu tu.
Wao wanasema wanaathiri vipi?
Tuna Mayele.
Kamaliza mdogo wangu.
Sisi tuna Mayele.
Golini wanatuwekea nani tuwaulize kabisa golini nani?
Wewe una umueleji Gidiala.
Ha, screen protector imepasuliwa na sopu ile, kuna kazi sasa hivi.
Wamemteka Kolanya tumempiga mbili.
Wamezoea.
Manula mwenyewe yuko golini kashakufa na Yanga huyo
Wewe Mayele yako mlenda lift ya ugali.
Golikipa gani sio kutusumbua?
Mlenda lift ya ugali.
Wanaongea. Ngoja tungoje hiyo tarehe tutajua tutafanya nini.
Endelea kulita.
Dada, mechi imeisha, mimi ndio nakueleza. Mechi imekwisha. Tarehe 23 tunashinda.
Nakwambiaje?
Tunashinda kama kawaida. Wasikariri. 2-2 wasikariri.
2-2.
Moses Phiri Chama hawana lolote, wanamtegemea mchezaji mmoja.
Safari dada, acheni kuleta visingizio kwa sababu safari unanielewa? Acheni kuleta visingizio.
Ni mashabiki hapa Morogoro wakitambiana kuelekea mchezo wa dabi wa Oktoba 23 mwaka huu. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Kisimbuzi chako ili usikose burudani hiyo ya dabi ya Kariakoo. Tupate kwanza mapumziko mafupi, nitakaporejea yapo mengine mengi ya kukufahamisha hapa hapa katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Ikiwa ndio kwanza unajiunga nami, hii ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Uongozi wa klabu ya Dodoma Jiji FC umemtangaza Melis Medo kuwa kocha mkuu wa timu hiyo baada ya kuridhishwa na wasifu na falsafa zake na kumpa mkataba wa mwaka mmoja akichukua nafasi ya kocha Masud Juma. George Mbara anakuja na undani wa taarifa hiyo.
24 tangu kutangazwa kumng'oa kocha Masudi, ndipo msemaji wa matajiri wa Zabibu Moses Mpunga anajitokeza na kuthibitisha kupatikana kwa kocha mpya.
Melis Medo ni mmoja kati ya makocha wazuri ambao tumewafuatilia kwa muda mrefu kwenye vilabu ambavyo amekwisha vifanyia kazi.
Kocha wa Insta.
Tulikuwa na CV yake, tuliipitia, inakidhi vigezo na matakwa ya mahitaji ya klabu yetu.
Kufuatia kupatikana kwa kocha mpya, uongozi unawaomba mashabiki na wadau kumpa ushirikiano ili kufikia malengo yao ya msimu huu.
Tunawaomba mashabiki wetu, wapenzi wa soka, wana michezo wote, wana habari, kumpa ushirikiano wa kutosha kocha Melis Medo. Tuna matumaini naye makubwa, tunaamini katika uwezo wake. Tukimpa ushirikiano wa kutosha, tunaamini tutafikia katika yale malengo ambayo tunayo kwa msimu huu Dodoma Jiji Football Club.
Anaweza Medo kuja kusaidia kuinua performance wise kwa mchezaji mmoja mmoja kwa timu nzima, na baadaye timu ikaanza kuperform na baadaye tutapata matokeo. Mimi naamini ni uchaguzi sahihi ambao umefanywa na nawaunga mkono viongozi.
Kocha mzuri sana. Nadhani atakuwa amekuja kuongeza chachu kwa wachezaji na kuja kurekebisha pale mwenzie alipokosea na kuweka sawa. Nadhani timu baada ya muda kidogo kutakuwa na performance nzuri sana.
Ushirikiano wakimpa huyu kocha Medo, ina maana timu tutaiona itabadilika, kwa sababu hata walivyoenda kucheza Kagera, walivyocheza na Singida Big Star, mabadiliko yalionekana. Lakini shida ilikuwa ni nini?
Melis Medo hii inakuwa ni klabu yake ya pili baada ya awali kuifundisha Coastal Union wagosi wa Kaya kabla ya kumtupia virago, huku akisifika kwa falsafa yake ya kuibua vipaji vya wachezaji. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya Namungo FC imeendelea kujifua kujiandaa na michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo msimu huu imekuwa na malengo ya kumaliza katika nafasi 4 za juu kwenye msimamo wa Ligi Kuu ya NBC. Muhammad Nyaulingo anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Ya mwisho Namungo FC ilishuka dimbani dhidi ya KMC Oktoba mosi mwaka huu kwenye uwanja wa Majaliwa na kugawana alama moja, ambapo kwa sasa Namungo ameendelea na mazoezi katika uwanja wa Wonder Kids hapa wilayani Ruangwa, tayari kujiwinda na michezo ya ligi kuu ya NBC iliyoko mbele yao, ambapo uongozi umesema ya kwamba unatambua ugumu wa ratiba iliyopo mbele yao na aina ya mazoezi wanayowapa wachezaji ni kuhakikisha yanawasaidia kuwapatia matokeo chanya hasa mechi za ugenini.
Maandalizi yanaendelea vizuri kwetu sisi Namungo. Kumbuka mchezo wa mwisho tumecheza na KMC tarehe 1 ya mwezi wa 10, tulitoka sare ya bila kufungana kwenye uwanja wa nyumbani hapa Majaliwa Stadium. Na baada ya hapo kinachoendelea sasa ni matayarisho tu ya timu kuelekea kwenye mechi zinazokuja. Tuna ratiba ngumu kidogo. Tuna mechi tarehe 19 na Polisi Tanzania uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Tuna mechi tarehe 22 na Geita, bila shaka itakuwa ni Nyamkumbu. Lakini tuna mechi tarehe 25 Majaliwa Stadium na Kagera. Tuna mechi tarehe 29 Mbeya, tuna mechi tarehe 4 Mbeya. Kwa hiyo unaweza ukaona ratiba ilivyo ngumu. Kwa kipindi hiki ambacho tumekuwa hatuna mechi za kucheza, tumekuwa tunafanya matayarisho makubwa sana kuhakikisha kwamba tunaendana na ratiba ilivyotubana, kwa maana matayarisho yote kwa ujumla wake tunayafanyia hapa, and then tunakokwenda ni kufanya tu ile recovery ambayo itakuwa haiwatesi sana vijana.
Naamini kwamba michezo itakuwa migumu, lakini namshukuru mwalimu pamoja na wasaidizi wake wameendelea kutuandaa vyema kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mechi zetu hizo mbili. Lakini pia furaha kubwa ni kwamba kila mchezaji anazidi kuimarika siku kwa siku kuelekea katika michezo yetu hiyo miwili.
Kutoka hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi, mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports.
Wa uwekaji taa katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga umefikia 70% huku mashabiki na wapenzi wa soka wakitoa pongezi kwa Azam Media Limited kwa kutekeleza mradi huo. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Anaelezea hatua zilizofikiwa.
Na mpaka sasa tumefanikiwa kusimamisha nguzo zote nne na taa 60. Kila nguzo moja inachukua taa 15. Kwa hiyo kwa nguzo zetu nne tuna taa 60. Mpaka sasa naweza nikasema mradi wetu huu una 70%. Sasa hivi issue ambayo imebakia sasa hivi ni mfano kama hapa nitakuwa transformer ije ifungwe transformer kwa ajili ya kuwasha taa zetu. Pia nitakuwa kuna generator litakuja hapo kwa ajili ya kuwasha taa zetu. Nafikiri ndio vitu vikubwa vilivyobakia sasa hivi, lakini kuanzia connection za taa kila kitu tayari kumeshakuwa kupo sawa.
Baadhi ya wadau wa soka wa mkoa huu wa Tanga wakaeleza namna ambavyo wameupokea mradi huo.
Yaani kitu ambacho tumeletewa na Azam, mimi nasema ni kitu cha pekee na ni hamasa kubwa kwa mkoa wa Tanga. Jiografia ya ukanda wa pwani inajulikana ni joto. Kwa hiyo mechi ambazo kwa wakati mwingine zinapangwa saa 8, saa 10, obviously kiafya zilikuwa zinawatesa wachezaji, lakini uwepo wa taa ni wazi kuna mechi zitakuwa zinachezwa usiku.
Kwanza kitaisaidia timu yetu, timu pendwa ya Coast, kuweza kukusanya mapato mengi ya kutosha, kwa sababu watu wengi wanashindwa kuja kwenye mechi mchana kutokana na mishughuliko ya kutafuta kipato. Pili, itaongeza hamasa kwa wadau wa michezo wa jiji la Tanga. Unajua, tunapozungumzia michezo kwenye nchi ya Tanzania lazima uiguse Tanga. 90% ya michezo yote ilianzia Tanga. Itatusaidia sisi wadau pamoja na wanamichezo kuweza kuimarisha na kuendeleza michezo katika mkoa wetu wa Tanga.
Mariam Shedafa, Azam Sports.
Baada ya bodi ya ligi Tanzania kutoa baraka za kuanza kutumika kwa uwanja wa shule ya sekondari Nyankumbu Oktoba 22 mwaka huu, Geita Gold FC itaikaribisha Namungo FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa katika dimba hilo. Taarifa zaidi na Esther Sumira kutoka Geita.
Akithibitisha kupokea kwa barua hiyo, meneja wa uwanja huo amesema Oktoba 7 mwaka huu alipokea barua kutoka bodi ya ligi juu ya kufunguliwa kwa uwanja huo baada ya kujiridhisha na marekebisho yaliyofanyika kutokana na mapungufu yaliyokuwa yamebainishwa.
Kwa kuanza matengenezo ya uwanja, kwa kuanza na umwagiliaji wa uwanja, tulitafuta watu wa kuja kumwagilia uwanja. Uwanja kwa umwagiliziwa kila siku usiku na mchana, ili kuweza kuleta nyasi za kijani ili tuweze kuwa na vigezo vya kuweza kufungulia uwanja. Pia kutokana na hayo tena tuliweza kurekebisha mabenchi ya wachezaji. Pia kingine ilikuwa ni vyoo vya mashabiki. Vyoo vya mashabiki vilivyokuwepo vilikuwa havikidhi, vilikuwa vingine vina ubovu, hivyo tulirekebisha vile ambavyo vilikuwa na ubovu. Pia tukajenga vyoo vingine ambavyo viko kwenye hatua za mwisho kabisa, upakaji wa rangi na kufanya usafi. Pia swala la umeme kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, tuliweka jitihada za kuweza kupatikana kwa umeme. Tayari umeme ulishapatikana kutoka shuleni, tulivuta moja kwa moja mpaka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Kutotumika kwa uwanja huo wa Nyankumbu kumeathiri uchumi wa halmashauri, lakini pia shule ya sekondari wasichana Nyankumbu ambayo ilikuwa ikipokea 15% ya fedha zilizokuwa zikitokana na viingilio vya mechi.
Fedha hizi ambazo zilikuwa zinaingia kwenye mfuko wa shule tulikuwa tunazielekeza moja kwa moja kwenye umeme. Umeme, shule inatumia gharama kubwa ya umeme kwa ajili ya kuvuta maji. Maji tunatumia maji ya kisima kirefu ambacho kinavutwa na pampu ya maji ambayo inatumia umeme kuweza kuja kumwagilia huko uwanjani. Kwa hiyo shule nimeingia kwenye gharama kubwa ya kuweza kutafuta mapato binafsi kuweza kuweka umeme na kuweza kumwagilizia huu uwanja. Kwa hiyo imetuathiri kikubwa kwa upande wa shule kwamba pampu inatumia umeme, pesa ya mapato ya uwanja 15% ya uwanja ilikuwa haipatikani, kwa hivyo shule ikawa inaingia gharama kubwa kuweza kuhudumia huu uwanja kwa upande wa maji.
Baadhi ya mashabiki wa soka mkoani Geita nao hawakuwa mbali kupongeza uongozi wa halmashauri ambao ndio wamiliki wa timu ya Geita Gold kwa jitihada walizozifanya za kuboresha uwanja huo.
Sisi kama mashabiki tulikuwa tunapata adha ya kusafiri kutoka hapa Geita kwenda Mwanza. Ukiangalia na uchumi sasa hivi ulivyo, mifuko yenyewe haijatuna, nauli zimepanda bei, ilikuwa inatuia wakati mgumu sana. Kuna wakati mwingine unalazimika tuangalie kwenye TV. Unafikia kutoa 6,000 kwenda Mwanza, bora niangalie kwenye TV.
Mimi nadhani hii hapa ni fursa kubwa sana kwa timu kupata matokeo, sababu kuna watu tunawafahamu, wachezaji wanajulikana, wanajuana na watu, umeona? Kuna mtu anakuja uwanjani anataka afanye kitu kuwaridhisha washikaji zake na kufanya kitu kwa ajili ya timu. Unafanya kitu kwa ajili ya timu, nani anakuona? Hakuna anayekuona. Huwezi kuwa na morali kama unafanya kitu kwa ajili ya timu afu wale washikaji zako wanakuangalia.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Mwisho wa MSHIKEMSHIKE Viwanjani, ulikuwa nami Akida Kilango. Uwe na usiku mwema.